Mwenyezi Mungu atazungumza na malaika jioni ya siku ile kuwasifu wale. Hatuangalii tarehe, tunawaangalia wale. Wale ndio wale ambao Mwenyezi Mungu anawazungumza. Anasema hivi, wadhalika, na haya yamepokelewa sawau ni tasi' wal ashir, ni sawa sawa kama itakuwa ni tarehe 9 au itakuwa ni tarehe 10, madhali hiyo ndiyo siku watu wamesimama Arafa na imedhihiri. Anasema hiyo ndiyo siku ya Arafa. Kisha akasema wadhalika lilkhabar, na haya yamepokelewa kwenye khabar zinazotoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Imesemwa hivi, alfitru yauma yaftiru nnasu, siku ya Eid al-Fitri ni siku ambayo watu wote watafungua siku hiyo. Wal adha yauma yudhahi nnas, na siku ya Eid al-Adha ni ile siku wale wale watu watachinja. Anasema rawahu Tirmidhi, ameipokea al-Imamu Tirmidhi na akaisahihisha. Wa fi riwayatin lishafi'i, na katika riwaya aliyopokea al-Imamu Shafi'i anasema yamekuja maneno wa arafatu yauma ya'rifuna, na siku ya Arafa ni ile siku ambayo wataitambua wakasimama katika viwanja vya Arafa. Siku ile ndiyo siku ya Arafa. Hakuna maneno ya kwamba lazima watu wazingatie mwezi 8, mwezi 9. Sisi leo mwezi 9, leo ndo Arafa yetu. Al-Arafa yauma ya'rifun. Arafa ni siku ambayo watu watadhihirikiwa kwamba leo linafanyika tukio la kusimama katika viwanja vya Arafa. Ndugu zangu wa Kiislamu, haya ni baadhi ya mambo ambayo yatatufanya sisi tutilie umuhimu jambo hili la kuizingatia siku ya Arafa. Usije ukafanya masahara ukasema nimeambiwa siku ya Arafa iwe ni tarehe 9, hali ya kuwa una uhakika kwamba tarehe 9 yako wewe sio ya wale. Usije ukafanya kosa hilo. Zingatia tukio ambalo linakwenda. Na kwa mwaka huu siku ya Jumanne inayofuatia ndiyo siku ambayo itaangukia siku ya Arafa, ili siku ya Jumatano iwe ni siku ya kuswali salatul Eid. Sasa usije ukasema wewe imefika siku ya Jumanne watu wanafunga siku ya Arafa, wanajivunia fadhila za siku ya Arafa, wewe ukasema mia Arafa yangu kesho. Hakuna Arafa yako kesho. Kesho utakuja kumkuta mwingine, si Arafa. Arafa watu wanakula naye honeymoon huko. Huyu utakayemkuta hapa anaweza ukamkuta chongo au mlemavu, utaoa hivyo hivyo, kwa sababu yule mwenye thamani watu washaoa, watu wanakula naye bata huko, kama wanavyosema vijana.